Ambaye siku ya leo yeye pamoja na wadau ambao amekuwa akifanya nao kazi wamekuja kutoa msaada katika kituo cha watoto yatima na watoto ambao wasiojiweza. Jux, hongera kwa hili.
Asante sana.
Naona umeanza mwaka 2024.
Ya, tumeanza mwana mwaka. Nashukuru Mungu.
Okay.
Ya.
Tuelezee msaada ambao umekuja kutoa na mmetoa kwa watoto wangapi?
Nadhani kituo kina watoto zaidi ya 80 sikosei, kama sio 80 90, na kina, yani vituo viko tofauti tofauti. Kuna kituo ambacho kina watoto 90, lakini toto kwa vituo vyote ambavyo nini ni watoto 200. Na before hatujaja huku, timu ya SPJ ilifanya research kuna vitu gani vinahitajika zaidi kwa watoto. Ndio maana kama unaona kuna sehemu nilikuwa natoa zawadi kwa mtu mmoja mmoja. Kila jina ambalo nilikuwa naita kwenye mfuko, mtu alikuwa anapata kitu ambacho amekihitaji. Mwingine anataka kompasi, mwingine anataka viatu, mwingine anataka begi, mwingine anataka nguo, mwingine anataka nini. Kwa hiyo kila mtu alipewa kitu ambacho anakihitaji kwa mahitaji yake kwa huo muda. Alafu pia kuna vitu vingine kama vyakula, viko vitu vingi ambavyo vinaweza vikatosheleza watu wote kwa ujumla, kama mchele, maharage, kwa sababu unajua bila chakula hakuna kitu ambacho kinaweza pia kikanini, nje ya wale watu ambao vitu vidogo vidogo walikuwa wanahitaji. Na kingine kikubwa ni kwamba kuwafariji. Unajua kama hivyo ni watoto yatima, ni watoto ambao inawezekana ndio wanakaa kwa pamoja, lakini kuna baadhi ya vitu wanaweza kuwa hawapati nafasi kama watu wengine wanavyopata. Kwa kama leo pale mimi nimefurahi sana. Naweza nikasema kama nyimbo ya Enjoy au nyimbo zangu naweza kuperform sehemu zingine zote, lakini na perform sehemu kama hii kwa watu ambao najua wanaijua, wanaweza kuimba, lakini wanaweza mimi wasinione kirahisi. Ikija kihivi inakuwa kwangu ni vizuri. Kwa kikubwa ni kwamba kuwakumbusha kwamba tuko nao pamoja, kwa sababu kiukweli hawa ni watu, hawa ndio watu wanatufanya sisi kama mimi kwenye kazi yangu na kazi zingine zote, bila wao kama mziki wangekuwa watu wasikilizi, singekuwa hivyo. Kwa kikubwa ndio sio kitu kikubwa sana, lakini naamini wamefarijika sana.
Okay.
Mwaka umeanza, kuna watu pale walikuwa hawajawahi kuniona. Kuna mtoto mmoja ananiambia nimekuona, nilikuwa nakuona tu kwenye TV, lakini leo nimekuona live, tumepiga picha na nini. Kwa hiyo ni faraja kubwa kwangu kwa sababu watu wako wengi, vituo viko vingi, lakini sehemu ambayo unajua unaweza ukafikia na ukatoa msaada, it's a good thing pia, kwa sababu hata wao pia wanakuwa wanafarijika na nini. Pia shout out kwa SPJ, kampuni ninayofanya nayo kazi kwa bidhaa ya vitu vya ndani vyote, nao ni watu idea hii ni nzuri, yani tulivyopanga hichi kitu ni watu ambao pia wamekipa kipaumbele zaidi. Na nadhani hii haitakuwa mwisho, nadhani hii itakuwa ni sehemu tofauti tofauti kwa miaka tofauti tofauti au kwa miezi tofauti tofauti. Na kwa nini huku? Unajua huku ni kidogo ni mbali kidogo na mji. Vituo huku ni Kibaha, ni hatua kidogo kutoka mjini Dar es Salaam.
Panaitwaje hivi?
Unajua, kwa hiyo vituo ambavyo vinakuwa karibu vinapataga sana bahati kwa sababu watu wanakuwa ni rahisi kufikia. Ndio maana tukasema kwani tusiende mbali kidogo ambao mara kwa mara watu huwaga hawezi kuwa wanaenda kwa nini hivyo. So ya mimi nimefurahi sana na nimefarijika, nimeona watoto wana afya nzuri. Kuna mtoto mmoja anaitwa Mwajuma, mdogo sana lakini ana afya nzuri, yuko sawa. So shout out kwa SPJ, shout out kwa timu yangu yote ya African Boy, nyinyi media na watu wote. Kwa kweli wamefarijika. Na hata pale ukiangalia watoto nikipiga nao picha wanaambia nataka picha yangu. Je, nikipiga picha na mimi nitaonekana wapi? Hiyo ndo sababu kubwa, kwa sababu hawa pia ni kama watu wengine. Ujue ninapopiga picha na nini, nao wanafarijika pia kuonekana. Mimi ninapochukua picha na poshare, wao wanajua kabisa sisi tuko kwenye huo ulimwengu pia kama watu wengine wanavyokuwa. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana. Leo ni moja ya siku yangu ambayo ni bora kabisa. Ya, nashukuru Mungu, Mungu atupe nguvu, awape nguvu watu wote, awape nguvu nyinyi media na watu wote ambao mnatusupport. Tuendelee kupendana, kusapotiana. Hicho ndio kitu kikubwa zaidi. Kikweli kwanza hiyo taarifa mimi nimekuja kuijua kama siku mbili au tatu, nilikuwa sijui chochote to be honest. Sikupata nafasi ya kujua. Lakini kikweli mtu yote anapopata matatizo kama binadamu sio kitu ambacho kinaweza kuwa cha kufurahia au cha nini, kwa sababu tunahitaji. Mimi Mars ni mtu ambaye nilikuwa naongea naye, yani ni watu ambaye hatuongee mara kwa mara, lakini tukikutana tunasalimiana, tunaongea, tuko sawa. Kwa hiyo nilikuja kujua, nadhani nimesikia hiyo taarifa kwanza kufuatilia, nadhani ilikuwa ni tayari washaanza kumfuatilia na vitu vingine. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ni kwamba kumuomba Mungu, kama yuko sawa basi ni kitu kizuri, lakini kama ni bado tumuombe Mungu amsaidie arudi kwenye kazi yake, aendelee kufanya kazi yake, kwa sababu ni moja ya nguvu ya taifa. Mimi Mars anafanya vitu vingi sana na nini, pia ni mtu ambaye mimi namfahamu pia binafsi. Kwa hiyo kiukweli namuombea tu aweze kurudi kwenye kazi yake.